Ulomi. Kwanza zilikuwepo taarifa amepotea, hajulikani alipo.
Ilianza kupotea. Na alipotea kweli kwa sababu alikuwa hajulikani alipo.
Ndio hiyo, alipotea, alikuwa hajulikani alipo. Watu wakamtafuta, wengine wakaanza kupaza sauti. Well, walifanya vizuri. Unajua wakati mwingine ni inasaidia haya mambo haya. Kusaidiana
Kusaidia watu, kupeleka watu waone.
kwamba tunamtafuta huko.
Ile kama kuna mtu ambaye anaye ameshikilia labda sehemu anapata pressure kwamba jamii imeanza kumtafuta sasa, walau tumwachie.
Sasa hiyo taarifa yake ilienda, ilienda, lakini taarifa sasa ikaja kutolewa rasmi, taarifa ya jeshi la polisi, lakini hospitali yenyewe ya Mwananyamala. Sasa kabla hatujaenda kwenye jeshi la polisi ambao walisimulia kila kilichotokea, kwanza tusikilize namna ambavyo hospitali ya Mwananyamala ilivyosimulia namna ambavyo ilipokea mwili.
Mwili umekutwa Mwananyamala mochwari.
Mwili umekutwa Mwananyamala mochwari. Sasa wao wanaeleza, sababu jana ikaja taarifa kwamba ndugu huyu ambaye alipotea tangu Disemba 11, 2024, ndugu zake wakawa wakimtafuta, ndugu jamaa na marafiki, na kwenye mitandao zikaja taarifa kwamba mwili wake umekutwa hospitali ya taifa Mwananyamala.
Hatua ichukue hiyo. Na mara ya mwisho ukisoma simulizi za mke wake anasema walienda wote kwenye biashara Sinza, biashara yao. Baadaye akapigiwa simu na watu ambao walikuwa wanafanya nao, ni kama walikuwa wanapokea mzigo wake, akapigia simu akamwambia njoo bandari kavu huku tuweze kukagua mzigo wako na nini. Na yeye kwa sababu na usafiri wake wa pikipiki, basi akamwaga mke wake akasema ngoja nikimbie chap.
Akasema akimbie.
Lakini anasema mke wake anasema baada ya kukaa muda yule aliyekuwa anamsubiri kule akampigia mke wake, bwana mimi nimemwambia aje chap lakini naona afiki. Akamwambia lakini huyu katoka huku muda mrefu kweli, sababu huku hajafika. Ndio ikaanzia hapo. Kwa mpaka jioni bwana akasema bwana mimi naondoka naona hajafika.
Iko
Kwa mke ndo akabaki na msala, tuanze kumtafuta sasa. Hapatikani kwenye simu yake na nini, ndo akaanza kuzunguka. Nenda kwenye vituo vya polisi, nenda kwenye hospitali. Wakawa hawampati kwa muda huo. Baadaye ndo taarifa moja kutoka kwamba anasema alizunguka kuulizia ulizia, kuna mgonjwa kaletwa hapa, kuna nini.
hadi kwa hospitali wale.
Labda kama hapo hawakupita. Kwa baadaye ndo jana ikatoka taarifa kwamba mwili umekutwa mochwari ya Mwananyamala.
Tutakuja na taarifa ya jeshi la polisi kwa sababu yenyewe ndio inasimulia kila kitu. Ngoja kwanza tusikilize hii kutoka hospitali ya rufaa ya Mwananyamala Dar es Salaam, wakieleza namna ambavyo tukio hili wao sasa sio tukio kwao, namna ambavyo walipokea mwili wa marehemu.
Yote kila kitu. Mwili huo. Sababu swali pia lilikuwa hilo kwamba alifikishwaje hapo na kina nani?
Haya, huyu ni Daktari Zaveri Benela, yeye ni mganga mfawidhi hospitali ya Mwananyamala, sawa, hospitali ya rufaa Mwananyamala, akisimulia namna ambavyo wao kama hospitali mwili kwanza umefikaje fikaje pale walikuwaje, yaani umenielewa?
Sawa. Ilikuwaje?
Ya rufaa mkoa wa Mwananyamala. Hapa hospitali waga tunapokea miili mbalimbali na kutokana na kesi mbalimbali kila siku, na kama unavyojua hospitalini kunakuwa kuna wagonjwa pia tunahifadhi miili mochwari. Siku ya tarehe 11 mida ya jioni tulipokea mwili kutoka zahanati ya Makuburi ukiwa umeshafariki, lakini police case ni kesi ya ajali. Mwili uliopatikana umepata ajali, ameshafariki, ina maana alishapata kama ni matibabu au kama ni kituo cha afya cha karibu alichopelekwa ilikuwa ni zahanati ya Makuburi. Kwa sisi tumepokea kutoka zahanati ya Makuburi siku ya tarehe 11 jioni mwili ambao ulikuwa ni unknown, bila hatujui ni nani, na tumehifadhi kwenye chumba cha maiti kama tunavyohifadhi miili mingine. Na pia sio kwamba ni huo tu, kuna nyingine ambazo zishatambulika na ndugu. Kwa hiyo haikuwa imetambulika, lakini siku ya leo wamekuja wana ndugu wameweza kutambua mwili na wamesema ni ndugu yao na ndio huyo mfanyabiashara. Majira ya jioni kwenye mida ya saa 10 hivi 11 nadhani, kwenye vitabu vya mochwari vimeandika vizuri kabisa.
Na alikuja mwili uliletwa.
Kwa majina naitwa Lydia Nzema.
Umetoka Makuburi kituo cha afya pale. Sasa baada ya kile umefika tayari ameshafariki, ndio kwa ameletewa kama mwili tu Mwananyamala. Haya.
Mbona umekaa kimya?
Inasikitisha. Inasikitisha.
Tei bwana.
Inasikitisha.
Basi sasa baadaye jeshi la polisi pia likatoa ufafanuzi kwa kina kuhusu hilo.
Kwa sababu hapo ndo maswali yalipoanzia, mwili basi umekutwa, ni nini kilitokea?
Imefikaje fikaje?
Alipataje ajali? Ni nini? Ni ajali? Ni tukio gani? Ndo hapo polisi wakaja wakafafanua vizuri.
Jeshi la polisi wakaja na taarifa. Kwa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam bwana, wao walitoa taarifa na wakasema kwamba Daisy Simon Ulomi aliyekuwa ameripotiwa amepotea alifariki dunia baada ya kupata ajali mbaya ya pikipiki. Aliyekuwa pikipiki ambayo alikuwa akiitumia siku ya Disemba 11, 2024. Sasa katika taarifa ambayo imetolewa jana Disemba 16 na kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Sakap Jumanne Muliro, imeeleza kwamba tarehe 11 Disemba jeshi hilo lilipata taarifa ya kupotea kwake na ndugu hawakuwa wanampata kwenye mawasiliano ya simu baada ya yeye kuondoka ofisini kwake Sinza na kudai anaelekea Temeke kufuatilia makontena yake ya biashara. Sawa eh? Kwenye taarifa hiyo wanaeleza wameeleza hivyo. Wanasema aidha taarifa hiyo imeeleza kwamba baadaye, ngoja kwanza, kuna kitu nimeruka hapa na sitakiwi kuruka. Taarifa hiyo inaeleza kwenye kunukuu, Ulomi aliondoka eneo lake huku akitumia pikipiki ambayo ina namba za usajili MC 415 DQC aliyekuwa akiiendesha yeye mwenyewe. Ufuatiliaji umefanyika na kwa kushirikiana na ndugu na kubainika kwamba Ulomi alipelekwa kituo cha afya cha Makuburi Ubungo External mchana wa tarehe 11 Disemba 2024 baada ya kupata ajali mbaya ya pikipiki aliyokuwa akiitumia. Wasamaria wema walimsaidia kumpeleka kwenye kituo hicho akiwa hajitambui na hakuwa na kitambulisho chochote. Sawa. Kwa hiyo kwenye taarifa hiyo wameeleza hivyo kwamba hakuwa na utambulisho wowote.
Sawa.
Aidha, taarifa hiyo ikaongeza kwamba baadaye alipelekwa hospitali ya rufaa Mwananyamala na ikabainika kwamba tayari alikuwa amefariki na maiti yake ikahifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali hiyo kwa hiyo ili kama kuna mtu kumradhi, ikahifadhiwa kwenye chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali hiyo kama mtu asiyefahamika, akisubiri kutambuliwa na ndugu, na ndugu tayari washautambua mwili huo ukiwa na majeraha maeneo mbalimbali ya mwili. Aidha, pikipiki aliyopata nayo ajali imepatikana ikiwa imeharibika. Uchunguzi zaidi wa ajali hiyo unaendelea na taarifa zaidi itatolewa. Mwisho wa kunukuu.
Do.
Naona kwenye taarifa ya East Africa hapa chini James Mbowe amesema aisee, takuwa amesikitika na msiba.
Sana. Sasa
Na wengine wengi hapa. Naona pia komenti zenu hapa kwenye mtandao.
kisa bwana. Mbona umekunja sura zinasemaje?
Hapo kuna mtu hawajaelewa, sitaki kufafanua. Ila anaitwa Turnel _love. Anasema kutoka Sinza kufuatilia makontena kapata ajali Temeke, kapelekwa hospitali ya Ubungo. Nani kasema kapatia ajali Temeke?
Nani kasema?
Nani kasema hapa? Watu huwa hamsikilizi vizuri. Alikuwa anaenda Temeke, hawajasema ajali amepatia Temeke. Naona tu
Ila hawajasema ni specific ni eneo gani. Ili kama mtu unaweza kwenda pale, bwana tarehe fulani hapa ile kivumbi ulikiona?
Umetokea ajali?
Ah, sikuona au niliona. Kwa hiyo unapata. Lakini kama uchunguzi pia unaendelea bado, swala la kusubiri. Polisi pia wamesema kwenye taarifa yake mwisho kwamba wanaendeleza uchunguzi, maana yake uchunguzi mwingine unaweza kuja na majibu kwamba ni eneo gani ajali hizi tunazijua hizi.
manake simu zake ziliibiwa huyu.
Kupata ajali katikati ya watu ambao hawakujua alafu ukatoka na mali zako kidogo inakuwa changamoto kwa mjini hapa. Changamoto kweli kweli. Hata hiyo kusema pikipiki wameikuta ni jambo jema.
Aise.
Mjini hapo wanakuacha wewe tu.
Do.
Pima na maeneo.
Watu wamekuwa na mitazamo mingi kwa sababu ni unajua ni kipindi ambacho kuna baadhi ya matukio ya watu wanakuwa watu hawafahamiki walipo.
Yanarandana.
Na hata jinsi tukio lilivyoanza kuzungumzwa mitandaoni, ilikuwa kizungumzwa kama kupotea.
Na ndio maana hata alikuwa anatafutwa.
Na ndio maana kisa nimewahi kusema siku moja hapa kwamba hatuliharakishi jeshi la polisi. Lakini kwa unyeti wa issue yenyewe jinsi ilivyo. Yaani jeshi la polisi halina budi, hata kama uchunguzi unaoendelea una kurasa 50, wangetanguliza hizo kurasa 8 za mwanzo ambazo tayari wamechapisha.
Sasa wakati mwingine kwenye kutanguliza
Nataka
Kutokana na unyeti.
kunakuwa tena kuna maswali, kwa sababu watu sijui ni changamoto, si mtaona nyie mnahitaji. Watu tunaripoti mifukoni. Kwa mfano saizi wewe unaniambia, unaniuliza mimi ajali imetokea.
Specific area wapi? Yaani kwa mfano useme kama ni makuburi, useme basi barabara ya kuelekea sehemu fulani katika eneo fulani ndipo hapo walipopata ajali. Kwa hiyo watu waliokuwa pale, maana yake wakazi wa pale wanajua kwamba tarehe fulani saa fulani ilitokea ajali hapa ya mtu ambaye hatumjui, tukampeleka makuburi hapa.
Imetokea. Na nani
Na ilikuwa mchana.
Kwa mchana. Kwa hiyo mchana maana yake maduka, watu wapo, huwezi kukosa mtu ambaye aliona, alishuhudia hilo tukio.
Na unajua
Hiyo ni kupunguza tu ile, kupunguza hayo maswali ambayo watu wana.
sana.
Taarifa imekaa vizuri. Yaani ukisoma maelezo ya mke wake kuanzia anatoka Sinza, watu waliokuwa wanawasiliana nao, lakini baadaye mawasiliano ya mke wake kwa mujibu wa hiyo story sasa, mawasiliano ya mke wake na yule mtu aliyekuwa akimsubiri kuwa hamuoni, na baadaye kutokupatikana kabisa hewani, afu ukijumuisha na hiyo taarifa ya polisi bado inajieleza, hadi bado inaonekana jambo linaenda sawa. Yaani pata specific pia area kwamba ni wapi ilitokea ajali, ili pia kuwaondoa watu wengine ambao na wenyewe pia wanahoji, kwa sababu hii taarifa kwa bahati mbaya umesikia hapo Daktari Mwananyamala anasema pale wana watu wengi tu ambao wanaletwa miili ambayo haitambuliki ikiwa inasubiri ndugu.
Ndio.
Lakini hii imekuwa kubwa kwa sababu ilianzia huku. Unajua sasa hivi tukwepe tukubali tukatae, ukishaanzia kwenye huku mitandaoni kutafutwa inaleta pressure sana kwenye kila mamlaka, inabidi iteseke sana la sivyo ungekuwa unashangaa basi Mwananyamala kila siku angekuwa anatoka mbele za watu wanazungumza kwamba tuna mwili wa mtu fulani hapa.
Sana. Tuna mwili hatujui.
Lakini hii imekuwa ni kubwa kwa sababu hiyo
Ana sasa na hospitali ni ngumu kusema tuna mwili wa mtu kwa sababu hawamfahamu.
hamfahamu.
Yaani no way, yani si unanielewa. Wapo wagonjwa kwenye hizo hospitali.
Yaani maana yangu kisa ni kwamba Mwananyamala pale wana miili mingine ya watu ambao wamepata matatizo huko, changamoto wameletwa pale. Hata ndugu zao wakishakuja kuwatambua wakiwaona Mwananyamala hawana ulazima wa kutoka mbele wakasema tulikuwa tuna mtu fulani hapa alikuwa anaitwa fulani fulani ametambulika leo, kwa sababu huyo mtu.
Na wapo watu waga wanapata
Lakini kwa sababu Ulomi ilikuwa ni issue imeshaenda public na watu wameshaanza kuweka tafsiri zao, ndio maana imekuwa, na ndio maana tunasisitiza pia hata hiyo kukamilika kwake.
ndio maana tension imekuwa hiyo. Ila ipo hata hapa kama umemsikia hapa kutoka Mwananyamala anasema ipo ni kawaida.
Ipo, ipo, ni kawaida.
Na mimi nimefanya story pia.
Hata ukienda Muhimbili ukiuliza utaambiwa bwana kuna miili hapa jitambulika mpaka leo. Kuna mwingine inakaa muda sasa basi tukaizike tu tukapumzishe kwa sababu hawa nakaa ndugu zao hawapo karibu.
Na mimi nilifanya story ya hospitali ya pale Muhimbili Moi. Wako watu wao wanapelekwa pale hawajitambui.
Du.
Mnaikumbuka story ya yule jamaa aligongwaga na ajali ya mwendo kasi?
Mwendo kasi ndio.
Familia ikamtafuta we, kumbe zamani, baadaye ndo anakuja.
Baadaye ndo kaja kama kumbe ndo yeye alikuwa pale.
Kumbe sasa ziko kesi kama zile, kwa bahati wako ambao waga wanapona na ajali sasa haichagui. Wengine walikuwa walipata majeraha makubwa kichwani kwa hakumbuki chochote.
Hakumbuki ndio.
Kwa waga wanasubiri akirecover, tutakuta kuna wakati mwingine wanashare picha kwamba jamani huyu anaitwa fulani fulani, kwa sasa hajitambui, amerudi kwenye ufahamu wake, hakumbuki chochote kwamba kwa wapi ndugu yake hata mmoja anaitwa, sisi tumempa jina fulani, ila yeye hakumbuki chochote.
Hakumbuki. Kwa hiyo wanamjua kwa sura wa.
Kwa kama wewe ni ndugu yake una sasa inakuwa heri na nyepesi kama mtu utakuwa mzima, tutakusubiri upone majeraha vizuri, tutakupiga picha, tutakuweka kwenye mtandao au tutaita vyombo vya habari kwamba jamani hawa wenzetu kama kuna mtu ndugu yake yuko anatafuta ndugu yake, kwa sababu unaweza kusema ndugu yetu alipotea miaka mingi, ujue alipo, kumbe alipata kwa bahati mbaya maswaibu, alipata ajali, alipata changamoto, akawa anapewa matibabu.
Mzima ndio.
Kwa hii kwa sababu si kosa la mtu yoyote, kwa sababu hali inasema hivyo, yani watu wana hofu kuhusu hivyo.
Watu wana hofu. Na hata ilivyoanza kuripotiwa, unajua sasa hivi ukishasikia
Na zilikuwa ripoti mbili, hii na ile ya madeni.
ndio.
Madeni hajapatikana yule.
Madeni hajapatikana. Lakini yule tayari imeshajulikana kwamba kakimbia kwa sababu gani. Au pia haijajitosheleza. Sababu ushahidi wa pande zote mpaka anayemdai ameshasema mimi namdai.
Sisi wadaiwa. Sisi wadaiwa kweli, ile taarifa hatukucheka.
Ongea shasema alinunua gari, nimpa gari akauza. Lakini hii ilikuwa ina wasiwasi kwa sababu ndio ile kwamba anatafutwa, amepotea, alafu mazingira unajua unasimuliwa kwamba alitoka Sinza akiwa anaelekea kwenye biashara kwa mfano kwa wafanyabiashara wenzake sijui wapi Temeke, alafu katikati hapa kapotea hapatikani.
Sasa ndio
Kwa hiyo inaleta hofu, ukizingatia pia kuna matukio kadhaa nyuma ambayo Yameshaonekana yanafanana fanana na hayo.
Hofu ya watu sasa hivi, yani hata kama mtu ameenda zake huko, sikumbuka kesi ya mtu kaenda kuchepuka kanini, mtu anaweza akahusishwa kwamba mpotea au ametekwa,
Akapotea. Akishafika mitandaoni huku, neno kupotea linachukuliwa ni kupotea, ni kutekwa hivi.
kutekwa. Kwa huku mtaani ndo hiyo sasa, ndio maana
Huku mtaani hata ukijificha ndani, watu wakitafuta mtandaoni unaonekana umetekwa.
ndo hiyo sasa changamoto kwamba hali mazingira yana kwa hiyo nani anatakiwa kuiclear?
Mazingira yanalazimisha
Ndo nilisema mimi kwamba information haisafishwi kwa maji. Information inasafishwa kwa information.
information.
Kwa kama watu wana taarifa zao kichwani, kama utakuwa huleti taarifa mapema, maana yake zile walizokuwa nazo kichwani na zile ambazo wataambiwa na watu wengine ambao sio vyanzo sahihi, ndio hizo hizo watatembea nazo. Lakini kama taarifa zikitoka, kwa mfano hii angalau imekuja kwa wakati 11 10 na ngapi, piko 3 4 kwa 5 16, tena siku 5 basi. Tunawapa pole familia. Nimeona simulizi mbalimbali kutoka kwa mjane. Mungu ampe nguvu kwenye kipindi hichi kigumu, maskini ya Mungu. Mumewe ndo kishatangulia mbele ya haki. Basi kwa tunamuombea huyu mama na yeye basi
Ndio dunia hiyo.
aweze kustahimili. Ni ngumu kwa kweli, si nyepesi, ni ngumu kabisa.
Kumwambia stahimili unaona kama ni chepesi, lakini kuibeba hiyo
Ndio maana tunasema tunamuombea kwa Mungu amsaidie aweze kuwa na ustahimilivu.
apate nguvu.
Tunajua pia ni ngumu, lakini tuna na alikuwa anazungumza mwanzoni kuhusu hiyo, japo ukisoma kwenye gazeti la Mwananchi la leo, soma hapo juu amesemaje?
Mwananchi leo amesemaje? Ngoja nitafute.